Yani mnanunua migogoro. Hii kampuni hii ya DPW ilikwenda bwana ikafanya haya haya Marekani mwaka 2006, mimi nikiwa Umoja wa Mataifa. Marekani hapakutosha, walishakubaliana, walishasaini mikataba yote, ilikwenda kusimamishwa na bunge la Marekani kwa kura ya mtu mmoja mmoja ya kuita. Yani vipengele hivi vimekaa vibaya. Sasa kuna vingine hapa vya ambavyo wanasheria wamelala navyo, vya hakuna ukomo, hamna ukomo, hakuna ukomo hapa. Tatizo moja nilionalo juu ya mkataba huu, sijasikia kauli ya mwanasheria mkuu wa serikali. Inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunity. Yani tutaijulisha Dubai.
Kiongozi mkongwe wa Chama cha Mapinduzi, kada mashuhuri, msomi huyu aliyewahi kuwa waziri lakini aliyewahi kuwa mbunge wa Muleba huko mkoani Kagera, Profesa Tibaijuka. E bwana, jinsi ambavyo siku za hivi karibuni alizungumzia swala la mkataba wa bandari, mkataba ambao kimsingi unadaiwa kwamba unairuhusu kampuni ya Dubai DP World kuwekeza katika bandari za Tanzania. Tibaijuka hapa anakosoa vikali mkataba wa bandari, anazungumzia kwa kina madhaifu anayoyaona katika mkataba na makubaliano hayo, huku akitoa tahadhari kubwa sana kwa serikali ya Tanzania kwamba mkataba huo una madhaifu tele, una dosari tele, na hivyo ni vyema ukafanyiwa marekebisho. Sasa nataka nikuache msikilize Tibaijuka, e bwana, akibanwa kisawasawa naye akijiachia bila kumumunya maneno, bila kuogopa chochote. E bwana, hapa ilikuwa ni vuta ni kuvute.
Mimi kwa uelewa wangu kama mchumi wa mambo, kama mtu mzima mzee ambaye nimepitia mambo mengi, lakini kama mtu ambaye nimefanya kazi kwa ngazi za kimataifa ikiwemo Dubai. Kwa sababu mimi nikiwa mkurugenzi wa UN Habitat nilikuwa na wataalamu 10 wa mipango miji wako Dubai. Kitu cha kwanza kuna vitu vya kujifunza vingi Dubai. Watawala wake ni watu werevu, waungwana sana wale watu. Lakini ni watu werevu. Dubai yenyewe nchi ile ina watu kama milioni 8, lakini raia ni kama milioni 1. Waliobaki wote ni diaspora.
Yeah, wageni.
Kwa hiyo ni nchi ambapo wameweka mazingira ya kuvuta watu wenye uwezo, wazungu, Wahindi, Waarabu, Wafilipino, hata na Waafrika wako kule wanafanya kazi. Ile ni nchi ya kifalme. Hizi Emirates zinatawaliwa na wafalme watawala, sio wafalme maonyesho kama wa Uingereza. Yani wale nasema ni absolute monarchy, ni reigning monarchy, wale wana mamlaka. Kwa hiyo kila kitu kule ni cha serikali. Sasa hii kampuni ya DP World inapokuja hapa kwetu ni mali ya serikali. Kimsingi serikali inamaanisha mfalme. Ni mali ya mfalme. Sasa inapokuja kwetu hapa ni kitu kizuri. Lakini sasa unaangalia conditions. Nimekuja na mkataba hapa. Sasa kwa sababu nisingekuwa nachelewa, ukiangalia huu mkataba mimi najua kwamba sijui ulitoka uliingia ingiaje serikalini mpaka ukapata na sahihi, kwa sababu ninavyojua viongozi wetu. Sasa Rais Samia amefanya mambo makubwa sana tangu ashike madaraka na tulikuwa tunaenda vizuri. Sasa hili zimu hili la DP World sijui limetoka wapi? Kwa hiyo hapo unaweza kusema labda kuna hila hapa. Hiki kitu kinatoka wapi? Ndio maana watu kama mimi hapa, mimi ni mwanaharakati wa kike, napenda sana rais wetu afanikiwe. Na alikuwa naenda vizuri, haina shaka. Lakini hili zimu hili la DP World, huu mkataba umekaa vibaya, na mimi nazungumza, mimi kwa umri huu sio shabiki. Kwa umri huu mimi sio shabiki wa kitu chochote.
Yeah.
Ninaangalia kitu kwamba hiki kimekaa vibaya na natoa tahadhari kwamba jamani kifanyiwe kazi, kiboreshwe, kiboreshwe.
Mama, kwa mfano vipengele vipi vichache kati ya vingi ambavyo wewe binafsi unaweza ukawaambia wananchi kwamba hapana?
Nikizungumza sasa, wanasheria wanaweza kuambia vifungu, hatuna muda wa kuweka vifungu, lakini kuna vitu
Vile vichache tu ambavyo wewe unaona
Kwa kifupi tu.
viko humu tu, wala viko humu tu vyote, kama mkataba wenyewe ndio huu hapa, unaona hapa.
kwa kifupi tu, wala sio vingi. Yeah.
Ya naweza nikauangalia hapa mkataba. Kwanza kipengele cha kwanza tunakuja hapa kuangalia hivi definition kimesema unahusu territory. Anasema kwamba tuelewe mkataba huu kwamba unashughulikia nini? Unashughulikia eneo la Tanzania lote. Lote, lote, lote. Hapa ni ukurasa wa 11. Anasema territory. Territory with respect, sasa sijui nisome Kiingereza au nifafanue tu kwa ufupi.
Tufafanulie tu kwa ufupi.
Kwa ufupi anasema itakuwa ni ardhi yote ya Tanzania, Ya United Republic of Tanzania, so Tanzania mainland, United Republic.
Yeah, ikiwemo Zanzibar na
Mimi nimewaambia watu sasa hivi karibu watwikane mashati, tumeshaingia kwenye mambo ambayo mwalimu alisema tusiongelee mambo ya muungano, tuuenzi, tuutunze. Lakini mimi uelewa wangu na nimetweet kutoa tahadhari kwamba hivi hizi habari kwamba Zanzibar haimo mnazitoa wapi? Wanasheria watakuja, kwa sababu tatizo moja nilionalo juu ya mkataba huu, sijasikia kauli ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali kikatiba ndiye anatufafanulia hasa vipengele hivi vinasema nini au vifafanuliwe, lakini hicho kitu sijakiona. Lakini hapa anasema land territory, yani ardhi ya United Republic of Tanzania ikiwemo bahari yote, territorial seas. Kama umeona tweet yangu nimewaonyesha territorial seas, inamaanisha maana sisi ardhi yetu inaanzia kule Nungwi Zanzibar. Kutoka hapa kwenda Zanzibar, hiyo inahesabiwa kama inland waters. Hiyo ni kama yani ni ndani. Umoja wa Mataifa wanapoanza kusema mpaka wa Tanzania uko wapi, unaanzia Pemba, unakuja Zanzibar, unakwenda Mafia, unakwenda Songo Mnara. Yani unakwenda ukando ukando vile visiwa vidogo vidogo kwenye bahari. Yote kwanza tunasema hii ndio ardhi yetu. Sasa wanaanza kutuhesabia kutoka pale, tuna kama kilomita nautical miles 350 mpaka tunakwenda kukutana na Seychelles, tunarudi. Sasa mkataba huu umetoa eneo hili kwa kampuni hii. Unasema utakwenda mpaka huko territorial seas, airspace, anga. Kwa hiyo ndege zote, airspace ya Tanzania iko chini ya mkataba huu. And maritime areas, maritime ndio hizo za meli zinapopita. Sasa hiki kipengele hiki kimekaa vibaya, kinatakiwa kifafanuliwe. Sasa kwa muda tulionao, yani vipengele hivi vimekaa vibaya. Sasa kuna vingine hapa vya ambavyo wanasheria wamelala navyo vya hakuna ukomo, hamna ukomo, hakuna ukomo hapa. Kwa mfano anasema kwamba kuna mikataba hii midogo midogo inayozungumzwa inaitwa Host Government Agreement, na nimesikia maelezo, unajua vita, huu ndio mkataba mama, huu ndio msingi, hii ndio katiba ya maelewano hayo. Sasa unapokuja kwenye mkataba mmoja mmoja, lakini kama huu umeshaweka masharti unavyoweza kuandika ile mingine inayofuata. Kwa hiyo ile itaandikwa kwa kufuatana na huu unasemaje.
Lakini profesa, kwa maelezo ambayo yametolewa na serikali ni kwamba hiyo mikataba midogo midogo ambayo tutakuja kuingia ndiyo ambayo itakuwa imeweka time kwamba huu ni miaka 10, huu ni miaka 20, huu ni miaka 30, kutokana na mazungumzo ambayo yatakuwa yamefanyika kwenye hiyo mikataba midogo midogo.
Hayo maelezo unaweza ukasema yapo. Sasa swali linakuja, kama itakuwa ya miaka 10, kwa nini hapa useme ni wa milele? Jamani, mwenye macho haambiwi tizama.
Hebu isome, hebu samani profesa.
Sasa umilele.
Hebu tusomee hiyo part.
Sasa hapa nina kipengele namba 4. Nitakuja kwenye umilele.
Okay.
Nina kipengele namba 4, scope of cooperation. Inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunity. Yani tutaijulisha Dubai kama kuna sehemu nyingine tunayotaka kuendeleza katika haya niliyoyasema. Mito yetu, sijui maziwa, kama kuna bandari fulani kule kwangu Muleba, mimi ni mbunge wa Muleba Kusini mstaafu, labda bandari ya Katunguru, kwamba tunataka kupaendeleza, inabidi hao wapewe taarifa. Imeandikwa hapa.
Lakini okay, profesa, hiyo ina shida gani?
Hii.
Nataka tu si watu wanatusikiliza wajue kwamba sisi tukiwa inform Dubai shida yake ni nini, kwa sababu ni mtu ambaye tunaenda kuingia hiyo partnership ya kuendeleza bandari yetu, then kama kuna opportunity nyingine wao sisi tukiwapa taarifa sisi inatupa effect gani?
Wasi. Sisi ni nchi kubwa. Sisi ni nchi kubwa. Tuna bandari ya Mtwara, tuna bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Bagamoyo, tuna bandari ya Pangani, tuna bandari ya Tanga na kadhalika na kadhalika, Lindi na kadhalika. Mwenyezi Mungu ametujalia.
Ndio.
Sasa hizi zinahitaji what we call economic corridors. Sisi hapa, huyu Dubai kwanza partnership hapa hakuna partnership. Huyu ni mwekezaji, hakuna partnership hapa. Neno hilo partnership naomba lieleweke. Hiyo tusitumie labda kwa mazoea au hata kwa propaganda. Hakuna partnership, kwa sababu partnership ungesema tunapata 30%, labda wenyewe wenzetu 70, au sio? Au 50, labda 49.
yeah, kwa 50, yeah.
Hawa wanakuja kukabidhiwa. Wanakuja kukabidhiwa Kazi ya kufanya hapa wanakuja kukabidhiwa kiasi cha kwamba sasa wanatuambia under article 4 hii 2 kwamba tukipata kwamba ana appendix hapa. Huku kwenye appendix 1 ameweka vitu atakavyoanza navyo pale bandarini.
Ndio.
Hivyo havina mgogoro mkubwa, au sio? Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kipengele hiki cha 41 42 hiki ndio kinaleta shida kwamba sasa hiki hapa kinafanya nini?
Hicho kinasemaje?
The Tanzania will inform Dubai of any other opportunities relating to ports, free zones and logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposals for consideration in respect of such other opportunities.
Lakini tukiwa inform, not necessarily kwamba lazima wanani tuwakubalie wao watakachotaka.
Sasa sikilizeni jamani, nyinyi vijana jamani, kuna kitu kinaitwa sovereignty. Naomba mjipende.
Yeah, of course, hiyo nayo ni muhimu.
Hii ni dharau kubwa ukitaka kuniuliza mimi. Yaani mjipende, mwenyewe msipojipenda atawapenda nani? Sasa wewe unakwenda kutoa ripoti kwa Dubai, wewe unaingia Dubai, Dubai anakuja kutusaidia kwa mfano Dar es Salaam.
Profesa.
Ukiniuliza mimi, anaweza kupewa bandari moja, mwingine akatusaidia. Lakini zaidi mimi katika swala la bandari, swala la bandari ni swala la msingi, zinaitwa commanding heights of the economy.
Yes, lakini profesa, kama naelewa vizuri hapo kilichoandikwa, kuwapa taarifa haina maana kwamba tunaenda kuwapa hizo bandari nyingine.
Yeah.
Ni kama tuko tunazungumza kwenye mpira, Yanga wamekubaliana na Faisal na Azam kwenda mchezaji aende Azam. Lakini unaweza ukasema Azam, kama mtataka kumuuza huyu mchezaji, yes,
First refusal ni sisi.
Yeah.
mtupe option tuone kama sisi
Sasa
Yeah.
tuna interest pia.
sikiliza.
Tutakubali.
Sikilizeni nyinyi vijana, sikilizeni.
Ndio.
Msilete mambo ya mpira katika
Katika mambo ya msingi.
mambo makubwa kama haya, mambo ya wajukuu. Mimi niko hapa, mimi ni I'm a grandmother. Mimi ninakuja hapa kwa ajili ya wajukuu zangu na uelewa wangu nilionao.
Ndio.
Siwezi kukubali kitu kama hiki. Hiki siwezi kukubali. Kwa sababu kama nia njema iliyokuwepo irekebishwe. Mimi sijasema kwamba mkataba usitishwe au nini. Nasema urekebishwe, lakini kwenda kama ulivyo hivi, kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hofu tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunaoelewa tuna mzigo mkubwa zaidi kuliko wasioelewa. Watasema mlikuwepo, uliogopa kwamba watu wasikuseme. Na sisi tunaompenda Rais Samia afanikiwe, lazima tusimame. Mimi hapa ni mwanaharakati wa kike, nataka rais wetu afanikiwe. Wanaume wameshaanza, oh, wanawake mmeshawashinda na nini, sinajua mambo yenu.
Yeah, ni kweli.
Ndio, kuna hila ovu hapa kumwangusha rais. Watu wake waliotakiwa kupitia hiki kitu lazima wajieleze.
Serikali ina nia njema sana kwenye huu mkataba.
Ndio.
Na ukipata nafasi ya kuishauri kutokana na hayo mapungufu ambayo umeyaona, nini ambacho unatamani kifanyike?
Mimi nimeshaonyesha maeneo, kwanza maeneo ya fafano yale ambayo hayafai. Sasa kwa sababu ya muda kuwa mfupi, sio unasema nilikuwa nishasema, uniuliza vipengele.
Yeah.
Vipengele viko vingi. Kuna hiki kwamba yani vipengele ni karibu, yani huu mkataba kama unavyoona hapa notes, niliuliza speaker kwamba schedule of amendments iko wapi? Wabunge kule, kamati ya bunge na wabunge wengine wameandika, zinaitwa written submissions, wamepeleka. Huwezi kupitisha huu mkataba huu kikokoro kokoro. Huu mkataba ulihitaji kura, na sio hii kampuni ya Dida ulisema kwamba kuna shida gani kuwajulisha. Sasa ukiwajulisha wasipokujibu na wakikujibu umechelewa, si mnanunua migogoro kwenda kushtakiwa kwamba wewe ulitakiwa, mimi nilitakiwa kukataa kwa first right of refusal. Nilikuwa, yani mnanunua migogoro. Migogoro hii kampuni hii ya DPW ilikwenda bwana ikafanya haya ya Marekani mwaka 2006, mimi nikiwa Umoja wa Mataifa. Marekani hapakutosha. Kwa hiyo kama unavyosema Rais George Bush aliingia mkataba hawa wanunue kampuni inayoendesha bandari za Marekani. Walishakubaliana, walishasaini mikataba yote, ilikwenda kusimamishwa na bunge la Marekani kwa kura ya mtu mmoja mmoja ya kuita. Kamati iliyokuwa inapiga kura pale. Mimi niliona bunge letu ndio hapana, hiki sio kitu cha ndio hapana. Hiki kilikuwa ni kitu kama budget, kuita mbunge mmoja mmoja kusikia nasemaje, nakubali au maanake speaker alianza vizuri. Alisema aidha tukatae au tuweke reservations. Alisema unaweza ukakubali, unaweza ukakubali na marekebisho, maboresho, au unaweza ukakataa. Kwa hiyo zilikuwa options tatu, lakini ilipofika mwisho mimi nikajua sasa hapa kura inakuja. Lakini ilipofika mwisho tukaitia ndio.
Ndio.
Sasa jamani, hiki sio kitu cha ndio. Hapa tunazungumza hofu ya Mungu.
Na upendo kwa Mama Samia kwa sababu anaenda vizuri. Sasa mtu anamtoa kwenye reli wanamletea ili dude, ili inaitwa DPW. Ili ni dude. Marekani ilitokaje? Wale wafalme watawala wa Emirates wale ni waungwana sana. Wenyewe ndio walijitoa. Baada ya bunge la Marekani kupiga kura 62-2. Hakuna cha Democrat, hakuna cha Republican. Bunge lilikataa kukabidhi bandari za Marekani kwa DPW. Hiyo 2006. Unaweza mkagugo ninyi waandishi wa habari. Ukitoka hapa angalia controversy hiyo. Nadhani iko kwenye utaisoma. Sasa sisi hatujachelewa. Haya mambo hakuna haja kutugawa. Mimi nazungumza hapa na hakuna haja, mimi sizungumzi majina ya watu hapa. Na kuna watu wengine wanasema unajua tumeamua kuwekeza. Kuwekeza kumaanisha kwamba ndio tuache bandari zetu. Bandari ni roho ya uchumi wetu. Tatizo la bandari yetu, mimi nilikuwa mbunge miaka 10. Miaka miwili mimi nilikuwa katika kamati ya miundombinu inaripoti hii bandari.
Yeah.
Nikaja kwenye bajeti wanaripoti miaka 4. Tatizo la bandari yetu ya Dar es Salaam wala sio hizi kreni wanazosema. Tatizo letu ni kwamba watu wanaingilia utendaji wa ile bandari, wanakwenda kuchota pesa pale. Marehemu Hans Poppe aliwahi kuja kwenye kamati kutuelezea kwamba maroli yamekwama, yanakimbia kwenda Mombasa na wapi, sio kwa sababu hakuna vifaa hapa Dar es Salaam, kwa sababu ya trafiki wanawasumbua barabarani, kwa sababu ya mizani, kila baada ya dakika 2 kuna mzani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengine Nyerere alisema kuna maendeleo yasiyohitaji pesa juu ya bandari yetu.
Profesa, hii lazima tuzungumze vizuri.
Hii irudiwe.
Kwa sababu leo tulikutarajia kuanzia saa 1 kamili tuwe hapa, bado tunataka kusikia vitu vingi.
Lakini
Kwa dakika hapa tulizonazo hapa Adela,
Muda hautoshi, muda hautoshi.
kweli
hatutoki. Na profesa
Yeah, na kesho tunaambiwa anaenda Bukoba.
Da.
Yeah, hatuwezi kumpata.
lakini sikiliza, maneno hayasifiwi kwa wingi wake, yanasifiwa kwa uzito wake. Kwa hiyo
maneno
hayasifiwi kwa wingi wake, yanasifiwa kwa
Sio kuongea sana,
yanasifiwa
Kwa uzito,
uzito wake.
Uzito wake.
angalau tumepata kitu lakini.
au tuende na Profesa Bukoba yani.
Twende, inawezekana.
Karibu Big Chawa walikuja, nilikuwa Bukoba.
Walikufuta.
Walikuja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa kifupi, mambo ya kufanya watu mbalimbali, viongozi wa dini, hata na waheshimiwa wabunge. Mimi niwasikia wabunge wengine walitoa point. Nimeona wengine, nimeona Mheshimiwa Mpina, nimeona zinazunguka written submissions, najua zipo. Na mimi nimemwomba Mheshimiwa Spika kwenye tweet yangu kwamba hivi submissions zako ziko wapi kusudi watu wazifanyie kazi. Hatujachelewa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.
Labda kiuchumi ni vitu gani nchi inakuwa imefanya kuweza kusogea hapo ambapo sisi tumesogea mpaka sasa
Yaani kipato kinapoongezeka kwa namna ya uzalishaji. Sasa unachukua lile pato la taifa unagawanya, inaitwa GDP, yani pato la taifa, gross domestic product, unagawa kwa raia waliopo. Sasa hivi tuko milioni 62, unaangalia kila mtu kwa kichwa zinakuwa kiasi gani. Sasa hapo unaposema Tanzania ina takriban dola 1,100 kwa kichwa, lakini kuna mkoa, hususan mkoa wangu, mkoa wa Kagera, tuko kwenye dola 600 kwa kichwa.
kwa kichwa?
Kwa hiyo tuko taabani kabisa. Kwa hiyo kuna mikoa mingine iko vibaya. Kwa hiyo nakuta kwamba bado hatuja stabilize. Lakini kama taifa bado uchumi wetu unayumba. Na uchumi wa unayumba kwa sababu mbalimbali, inaweza kuwa ni za labda nyingine za ndani, nyingine za nje. Kwa mfano ukitokea ukame au mafuriko au ndo wakaja nzige wakaharibu mazao, unaweza ukayumba kwa sababu mbalimbali. Sasa sisi kwa upande wetu Tanzania, kitu ambacho mimi kama mchumi ningeweza kusisitiza ni kwamba bado kazi ya kufanya ni kubwa. Na hasa ukiangalia usawa sasa, usawa wa kipato la wananchi mkoa hadi mkoa na ndani ya mji hapa Dar es Salaam, kaya hadi kaya. Kwa hiyo tunasema inequality. Kwa hiyo unakuta kwamba huu utajiri nimeangalia hapa na bajeti ya mwaka huu. Wanasema kwamba ninaangalia hapa bajeti yetu kwamba pato la taifa litakuwa kwa asilimia maoteo ni asilimia 5.2. Ilikuwa imekuwa kwa asilimia 4.7. Wakati sisi maoteo yetu tulikuwa tunasema kwamba labda iende kwa asilimia 7-8 pale tulipokuwa tumepanda, lakini sasa hivi imeshindikana, imerudi nyuma.
Sasa ukuaji, wanasema uwekezaji mkubwa ndio utasababisha ukuaji. Sasa ukuaji unaoinua wananchi walio wengi ni katika kilimo, katika uvuvi, katika hasa utalii, sekta zinazochukua watu wengi. Utalii ni mzuri kwa sababu ukiwa na watalii wengi, maana kila mtalii anahitaji watu wa kumhudumia. Unaona, kwa mfano ukiwa na 5 star hotel, 5 star hotel kuja kupata hiyo label lazima inamaanisha kitanda kimoja wafanyakazi wanne. Kama huna wafanyakazi kama hao huwezi kuwa na 5 star hotel. Utashindwa, huna wapishi wa kutosha, huna watu wa kusafisha, huna watu wa kuhudumia wageni. Lakini pia katika kilimo. Sasa ukiangalia hapa bajeti yetu, umeniuliza bajeti, unakuta kwamba uwekezaji, hizi fedha trilioni hizi 44 tulizojipangia zinakwenda wapi?
Ndio.
Naona hapa asilimia tu 3 ndio zitakwenda kwenye kilimo. Na hapa kilimo kinafafanuliwa na mifugo na uvuvi. Na huko ndio kuna wananchi wengi. Sasa unapoona bajeti ya uwekezaji wa namna hiyo, lazima ujue kwamba hapa ni shida tu kuja kuinua wananchi walio wengi. Kwa hiyo wananchi wakati mwingine wanabaki tu una extract, yani unakamua fedha kutoka kwa wananchi, lakini hurudishi kuwawezesha sasa wawe wazalishaji bora zaidi. Kwa hiyo nchi hizi zina shida. Na labda hapa nirudi kwa Mwalimu Nyerere. Tena hizi nchi nilizofanyia kazi mimi. Kazi yangu ya Umoja wa Mataifa, ninyi mnajua mambo ya UN Habitat. Mimi nilianzia Geneva kwenye shirika la biashara duniani inaitwa UNCTAD. Mimi ndio nilikuwa mkurugenzi wa hizi nchi maskini, least developed countries. Na nakumbuka mara yangu ya mwisho nimekutana na Mwalimu Nyerere ilikuwa ni pale Geneva. Mwaka 99 alipita pale. Ilikuwa ni mwezi wa 3. Na yeye alikuwa anajua jua haya mambo, manake pale kituo chake kama mnavyojua alipostaafu alikwenda kuwa mwanaharakati wa dunia akipigania nchi zetu hizi. Na yeye least developed countries alikuwa anaelewa. Tena akanambia hakuna mambo ya kusema wana graduate. Kwa mfano nchi kama Botswana ilikuwa least developed, lakini ikafika mahali ikainuka, sasa ikawa middle income country na baadaye imeshakuwa high income country kwa kipato chake. Sasa mwalimu akasema haya mambo ya kusema oh, sasa ninyi mmeshapata kipato mtoke, inaitwa graduation, yani ugraduate. Mwalimu akasema hakuna ta graduate. Unapotoka kule kama sisi unahitaji angalau miaka 10 ya kustabilize. Manake ni kama vile mtoto ukimwachisha ziwa. Sasa basi ndio anaanza kula ugali, si lazima ale Cerelac na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo ndio namna hiyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba usawa, equality. Na sasa hivi kuna tatizo katika uchumi, watu wengine wana fedha nyingi, wengine hawana fedha. Sasa ile inaleta tabaka na inaweza ikaleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana uchumi wowote kusudi uwe stable ni lazima uwe na utaratibu wa kugawana hiyo keki inayopatikana. Sasa lazima fedha za serikali, uwekezaji upelekwe kule ambapo una wananchi walio wengi.
Profesa, sasa hapo ndiko ambako tunakuja kwamba bado watu waone reflection, na mtu wa kawaida ukimwambia kwamba sasa hivi uko kwenye dola fulani kwa mwezi au kwa ngapi, hawezi kukuelewa. Umeingia uchumi wa kati, hawezi kukuelewa. Hivi nyinyi mnavyogawanya ni kweli hesabu zake zinakaaje ili umueleweshe mtu aelewe, wakati yeye anaona biashara yake ya vitumbua miaka nenda iko hivyo hivyo, anauza mkaa kando yake iko hivyo hivyo. Yaani unamueleweshaje kwamba mwaka huu wewe pato lako limekuwa kubwa kuliko hili?
Ni kweli, kwa sababu nimezungumza mapato la taifa, tunazungumzia migodi ya madini, tunazungumzia wafanyabiashara wakubwa kwa bandarini, tunazungumzia transporters, tunazungumzia watu wenye viwanda, wote hao kwa ujumla wanaleta pato la taifa bila kujali limetoka kwa nani.
Yeah.
Tunakusanya pamoja kwenye kokoro hili.
Yeah.
Alafu sasa tunatafuta wananchi wote, tunagawa, ndio tunasema kama ni pato letu labda ni dola bilioni trilioni 60, sasa unagawana kwa wananchi milioni 60, unapata hizo hela, unapata hiyo per capita inaitwa kipato cha kichwa.
Yeah.
Lakini sasa unapokuja kwenye ile distribution, yani ule mgawano wa fedha, hapo kweli ndio lazima uwe na sera za usawa. Na ndio maana unakuta serikali inahangaika mara tuwe na tasafu kuangalia wale ambao wale wamekuwa taabani kuwasaidia, zinaitwa safety nets.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwepo. Kwa kweli sasa niseme kwamba swala la uchumi, uchumi ni muhimu, hata na uchumi ndio siasa. Watu wanasema uchumi ndio siasa, kwa sababu mahali ambapo penye pesa ndio pana mazungumzo, ndio pana salamu, ndio pana mitafaruku, ndio pana maoni na kadhalika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusife moyo, lakini bajeti yetu hii Ina tatizo moja. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa bungeni. Na bajeti yetu hii ni forecast income, yani mapato. Serikali sio kwamba ina hela hizi kwenye account. Hazina, hamna hizi hela, wanakwenda kuzitafuta. Tena hapa kwenye bajeti wanasema 70% wanakwenda kutafuta kutoka kwa wananchi. Hiyo inamaanisha tozo, inamaanisha kodi, inamaanisha vati, inamaanisha kuhangaishana na watu, kwa sababu zinakwenda kutafutwa kwa wananchi. Sasa wananchi hawa kama biashara zao haziende, hususan vijana, maana sasa taifa hili na vijana. 70% ya raia wako chini ya miaka 40 ni vijana. Watu, mimi hapa ni mzee, sisi wazee, watu ambao wana zaidi ya miaka 70, miaka 60 Tanzania ni 2% tu ya Watanzania. Kwa hiyo katika watu 100 wa Tanzania ukiwakusanya wazee wawili watatu basi, wengine wote ni vijana. Sasa hawa vijana hawa kusudi uwawezeshe wapate ajira. Walio wengi wanahangaika hawana ajira zenye uhakika. Tunasema wajiajiri, lakini sera zenyewe za kuwasaidia vijana wajiajiri mimi sizioni, hazipo. Lazima tuziboreshe. Kwa sababu ukimwambia kijana ajiajiri, lazima pia na mwenyewe umpe kitu kinaitwa tax holiday. Na mwenyewe angalau kwa miaka 5 ya mwanzo asilipe kodi. Sasa kama wawekezaji wakubwa wanakuja hapa wanapewa zinaitwa nini? Wanapewa concessions. Hata lipa kodi au watapunguziwa. Sasa huyu kijana naye jiajiri, yeye tumempa auheni gani?
Sasa Profesa, hapa nini tunaweza tukafanya kuweza kumsaidia huyu kijana wa Kitanzania?
Haya nayasema ndio msaada. Nimezungumza kwamba kwa mfano tuwe na sera madhubuti. Kwanza kijana awezeshwe kwa mtaji, lakini mtaji huo tuhakikishe kwamba kwa mfano unampa muda wa kuweka biashara yake ikakaa vizuri, au shughuli yote atakayofanya, awe ni mfugaji awe ni kilimo. Naona Waziri Basha na vijana wamekwenda kulima, lakini vijana walio wengi wako kule wanalima, yani wako vijijini wanalima, walio sio wote wameshafika mjini.
Yeah.
Wakifika mjini, vijana ambao wako vijijini hapata tosha. Bado tunapozungumza, mimi nimekuwa mbunge, wako vijijini wanalima.
Yeah, ni kweli.
Sasa unawasaidiaje? Kwanza uwasaidie mazingira rafiki ya kufanya kazi. Kuna usumbufu mkubwa sana katika njia zetu, tunasumbuana huko. Kijana ameshalima labda mpunga wake, sasa anaubeba, anaupeleka sokoni, anakamatwa, anakuta beria, mtu kachanja kuni zake, anakuta watu wameweka beria, kuna viberia vya ajabu ajabu huko huko vijijini. Usumbufu. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia kijana umsaidie. Vijana wengine wamejiongeza, wanaanzisha vikampuni labda vya ukandarasi, wanafanya kazi za halmashauri, hawalipwi. Sasa unakuta kwamba sasa makandarasi wa ndani hawajalipwa. Sasa kandarasi wa ndani asipolipwa, wa ndani asipolipwa ataendeleaje? Tutabaki na Wachina tu. Matatizo haya yapo na bunge tumeyazungumzia. Mimi yote haya ninayosema hapa leo nimeyasema bungeni, yako kwenye Hansard. Sasa kilichobaki yafanyiwe kazi.
Kazi.